Upepo uvumao na hewa safi ya mwambao, theluji, mvua, hata manyunyu, wanyama, binadamu na wadudu, sayansi na teknolojia, ujanja na utundu, vyote ni matokeo ya mazingira tunayoishi. Kwa lugha rahisi, tunaweza kusema mazingira ni uchumi, mazingira imani, mazingira ni maisha. Naam, mazingira ni tiba, ni afya. Kitendawili, kama mazingira ni maisha, eti maji ni nini? Wengine wanasema maji ni uhai. Ndiyo, hakuna mazingira, hakuna maji, yaani hakuna uhai, hakuna maisha. Ni sawa na mapacha, hakuna Doto, hakuna Kulwa. Huenda likawa ni somo gumu kueleweka kama walivyoshindwa kuelewa somo baadhi ya watu kwenye maeneo mengi ya nchi. Ndiyo, si tunaona miti inavyovunwa pasi na kupandwa mingine. Tunaona kuni na mkaa unavyozidi kuwa biashara inayolipa. Naam, tunaona maeneo ya kilimo ni kwenye vyanzo vya maji pekee. Lakini hatushangai namna jua linavyotushughulisha, mvua inavyogoma kunyesha, hatushtuki hata chembe kiwango cha joto kuongezeka. Tazama, hii siyo nyika. Hapa ulikuwepo mto uliofurika maji na watu wakavushwa na chombo kieleacho. Mto umekuwa si mto tena. Madaraja yaliyojengwa kuvusha watu yamesalia magofu au kama mawe ya msingi. Tazama, mto umebaki bonde utupu, maji yamekauka kau, ardhi imenuna, hakuna kinachopandwa kikamea. Na nikukumbushe tu, hii ni katika ardhi ya wakulima na wafugaji.
Kitu ambacho tunahangaika nacho ni chakula, na maana mvua hazikizi, na maana mvua zinakuwa ni kidogo, chakula kinakuwa ni shida. Halafu pia wakati mvua hainyeshi, ina maana mifugo yetu inaharibika kwa sababu ya kukosa nini? Malisho.
Tunalima tu, tukipata vyakula ni kidogo, havikizi mahitaji na familia zetu. Zile mifugo zinatakiwa zichunge, zinenepe ili upate hela nyingi, lakini sasa zinaendelea kukonda, kunyong'onyea, kufa.
Na hii si katika dunia nyingine, ni hapo karibu tu, takribani kilomita 60 na kidogo kutoka makao makuu ya mkoa wa Mwanza. Panaitwa Magu, kati ya wilaya 8 zilizopo mkoani hapa. Wilaya ya Magu yenye eneo lenye ukubwa kilomita za mraba 2671 linalojumuisha kilomita za mraba 1120 za nchi kavu, lakini eneo kubwa zaidi la kilomita za mraba 1551 ni maji. Lakini shangaa wanalia na yao.
Eneo la Ndagalu lote kwa ujumla lilikuwa ni pori, lakini wafugaji walipohamia huku asili yao ni kufyeka miti. Walifyeka miti aidha kwa kutengeneza mazizi au kwa kilimo. Kwa hiyo walipofyeka miti, ukame ndio hapo ulianza kujitokeza.
Kwa hiyo unajikuta maeneo yale ambayo yangekuwa kama yanahitaji kuwa, yani yangekuwa kama na uoto ule ambao unahitajika au kuwa na miti ya kutosha, unajikuta watu wanapeleka mifugo yao katika eneo hilo. Lakini pia swala la ukataji mkaa au ukataji miti kwa sababu ya zoezi la kupata mkaa.
Kule Buza wangelisema mwana kulitafuta mwana kulipata, na ule wimbo wa mchimba kaburi ndio unaochezwa hapa.
Tunateseka na hali ya chakula, kuhusu chakula, mvua shida, unaona mvua shida, lakini hata hii miaka kidogo tuna mvua imeshakuwa ya shida hivyo hivyo.
Kukosekana kwa mvua kumesababisha na ukosefu wa Wa ukosefu wa chakula kwa binadamu, pia ukosefu wa chakula cha wanyama ambapo husababisha njaa na wanyama kudhoofika.
Acha akina Sie wakomavu wa shida, waathirika wakubwa ni watoto na mama zao wanaotembea umbali mrefu kusaka maji.
Tunapata shida, wanawake tuna shida kwa kweli. Maji tunapata mbali, tunapata Magu kwenye mabomba. Mvua hazinyeshi, tulikuwa tunachota kwenye makisima, makisima hayana maji.
Kuna muda mwingine unakuta uko katika vipindi vya masomo, maji nakuta maji hayapo, walimu wanakuja kutuambia kufuata maji.
Ilitubidi tuwe tunafuata maji umbali mrefu ndo tuweze kufanikisha shughuli za maji hapa shuleni.
Wanafunzi mashuleni masomo hayapandi tena, jua na joto madarasani ya kukaliki.
Ile mchana wanafunzi wengi wanalalamika sana kichwa kinauma baada ya kwa muda mrefu na jua kuwaka kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuanzia mida ya saa 8 ile mara nyingi kulikuwa tunapata watu hata wanaweza wakaanguka, lakini na wakati huu wanashindwa kuconcentrate katika masomo yao. Sasa inakuwa ugumu sana katika ufundishaji kwa kipindi hicho cha mchana, ukizingatia hapa chakula cha mchana wanapata na tungependa wasome mpaka jioni. Sasa ikifika saa 8, saa 9 inakuwa ni ngumu katika ufundishaji na usomaji kwa wanafunzi.
Wanayopitia wakazi wa Magu kwa miaka kadhaa sasa ni mfano tu wa maeneo mengi nchini, na ndiyo maana serikali ikaja na suluhisho kwa kuunda chombo maalum cha kusimamia sheria na rasilimali za misitu, lakini si misitu pekee, na mdudu nyuki akiwemo. Ni TFS, wakala wa huduma za misitu. Ni takribani miaka 12 sasa tangu kuzinduliwa kwa chombo hiki Julai 18 mwaka 2011.
Wakati ule idara ikiwa bado idara, hii misitu hii ilikuwa inahifadhiwa na wenzetu hasa wa halmashauri ndio walikuwa tunashirikiana nao katika kusimamia hii misitu. Sasa kama unavyofahamu changamoto za halmashauri kipindi kile, watumishi ni wachache, vitendea kazi pia kama magari pamoja na vitu vingine, lakini hata fedha vilikuwa ni vitu ambavyo ni haba sana. Matokeo yake sasa, uwezo wa kupambana na changamoto za uharibifu ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo misitu ile ilianza kuharibika. Lakini pia kuna uharibifu tu wa ukataji miti ovyo, kwa maana ya tunasema ni uvunaji holela wa mazao ya misitu au wa miti kwa ajili ya mkaa, mbao, kuni, nguzo na kadhalika, kwa maana ya matumizi ya binadamu. Sasa hayo yote hayo yalikuwa yanachangia sasa kwamba mwaka hadi mwaka misitu ilikuwa inazidi kupungua, kutoweka. Sasa hapo ndio maana wizara ikaanzisha TFS, kwa maana kwamba inaweza ikaongeza nguvu ya kupambana na hali ya kukabiliana na hizi changamoto.
Zipo jitihada kadha zinazofanyika kurejesha uoto wa asili.
Shughuli ambayo ilianza nayo kama TFS katika kupambana nazo ilikuwa ni shughuli hasa za uhifadhi kwa ujumla, kwa maana ya yale maeneo ambayo yamehifadhiwa ya misitu ambayo ndio yalikuwa sasa yamevamiwa kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwamba sasa kuiokoa angalau hiyo misitu kutoka kwa watu ambao wamewavamia. Kwa hiyo kwanza tulianza kubaini mipaka upya kwamba hayo maeneo ni yapi. Baada ya kubaini hiyo mipaka, alafu tukaimarisha kwa maana ya kuweka vigingi zile beacons, lakini pia na kulima ile mipaka. Kwa maana hiyo wale wote ambao walikuwa wako ndani sasa ya maeneo ya hifadhi, kukafanyika juhudi za kuwaondoa.
Hiyo ndio ilikuwa ni kazi ya kwanza ambayo TFS aliifanya. Kwa hiyo kwenye upandaji sasa, mwanzoni tulianza na bustani zile za kimkakati, tunasema bustani tulikuwa nazo za kimkakati. Bustani hizi zilianzishwa maalum kwa ajili ya kusambaza miche kwa wananchi wa kanda ya Ziwa. Na mwanzoni tulianza na bustani kwa kila mkoa, kulikuwa na bustani moja, kwa maana kwamba bustani ile itazalisha miche kusambaza kwenye wilaya hiyo ambayo bustani imeanzishwa, lakini na wilaya zingine zote ziliko kwenye mkoa. Lakini pia mkoa wa Kagera kuna bustani iko Bukoba pale mjini. Alafu mkoa wa Mara kuna bustani iko Musoma. Alafu mkoa wa Simiyu kuna bustani iko pale Bariadi. Alafu na mkoa wa Geita kuna bustani iko pale Geita mjini. Hizo bustani ni za kimkakati kwa maana ya kwamba miche inayozalishwa pale inasambazwa kwenye wilaya zote zilizoko mkoa husika. Kwa hiyo hizo ni bustani ambazo kuna miche inazalishwa pale, lakini kwa lengo hasa la kusapoti wananchi ambao wamepata mwamko wa shughuli za upandaji miti.
Kila wilaya ina vitalu vyake vya uoteshaji wa miti mbegu. Mtaa wa Voili, Igogo, Nyamagana.
Katika mwaka huu wa fedha wa 2022 2023 kwa wilaya ya Nyamagana tulikuwa tuna lengo la kuzalisha jumla ya miche 150,000 ya aina mbalimbali.
Kazi ni kazi na kazi iendelee. Aina mbalimbali za miti zinaoteshwa hapa, lakini yote ikiwa ni katika makundi mawili tu, yaani miti ya matunda na miti ya kawaida, yaani miti vivuli, kuni na mbao.
Baadhi ya mambo ambayo tuliyazingatia katika kuzalisha miche yetu ya miti ni tuliangalia miche yenye sifa zifuatazo. Sifa ziko nyingi, lakini nitataja kwa ufupi. Moja, tuliangalia miche ambayo inakuwa haraka, miche ambayo inafanya vizuri sana kwenye kutunza maji, lakini pia miche ambayo inazuia mmomonyoko wa udongo, lakini pia miche inayochuja maji vizuri, lakini pia miche inayofaa kwa kilimo mseto, yani agroforestry.
Hivyo bustani yetu imeweza kuzalisha jumla ya miti 79,360 ya vivuli na hii ambayo tumesema inaweza ikahifadhi udongo na rafiki katika vyanzo vya maji. Jamii ya miti mingine ambayo tunayo ni aina ya mikaratusi. Mikaratusi inaitwa kwa jina la kitaalamu eucalyptus. Ikipandwa kwa kitaalamu vizuri kwa ukaribu fulani inanyoka na inatoa nguzo, vitu ambavyo vinaitwa mirunda, na inaweza ikahimili pia kwenye sehemu ambayo ni kame kama milimani. Kwa mfano hapa Mwanza kuna sehemu za milima na mawe, lakini ukipanda mti huu unaweza ukahimili na ukakua vizuri.
Kuna miti ya matunda, mipapai, mipera, miparachichi, hata michungwa na mifenesi.
Na hili fenesi inakubalika kwenda kwenye embe. Na mwaka huu wa fedha tunatarajia haya mafenesi yote unayoona huku nyuma yangu huku tutayaboresha yawe miembe.
Acha ile inayofanyiwa mafrekechea ya kisayansi, mlimao ukatoa machungwa na mfenesi ukazaa parachichi.
Tumefanya grafting ya maembe na parachichi kwa sababu tumeona kwa nature ya Mwanza ndio miche ambayo inakubali sana kutoa matunda kwa haraka, na kwa utaalamu tuliotumia tumeona ni miche inayokubali hata kwenye milima kwenye nini, kwa sababu tumefanya utafiti wa nyuma maparachichi tuliokuwa tunagawa, tumeona namna gani yamefanya vizuri. Tumefanya grafting ya miche 3,000, lakini mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuuza nusu 1562, na maana ni nusu ya miche tuliyofanyia grafting. Na mwitikio umeonekana ni mkubwa, kwa sababu ukiwa unaanzisha kitu chochote ukaona kinanunuliwa kwa muda mfupi sana, maana yake mwitikio umekuwa mkubwa na kuingiza zaidi ya milioni 3. Ina maana mwitikio ni mkubwa, ndio maana kwa mwaka huu wa bajeti ya 2023/24 Baadhi ya miche tumejipanga kwenye matunda kuongeza baadhi ya miche ambayo tutaifanyia grafting ikiwemo fenesi na papai.
Suala la kuotesha miti ni jukumu mojawapo, lakini jingine ni kuhakikisha elimu inatolewa na miti inasambazwa na kupandwa.
Jamii inahamasishwa kupanda miche ya miti kwenye maeneo yao, lakini kuanzisha hizo vijishamba vidogo vya miti kwa maana ya hizo woodlots. Na tunawaeleza, tumekuwa tukiwaeleza faida mbalimbali za kuanzisha hivyo vijishamba vidogo vya miche ya miti. Na baadhi ya faida hizo kwa kutaja kwa uchache, tumekuwa tukiwaeleza wanaweza wakapata nishati ya kuni, lakini pia wanaweza wakafanya kilimo mseto, yani agroforestry, lakini wanaweza wakaitumia kwa ajili ya other income generating activities ikiwemo ufugaji wa nyuki. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi Julai 2022 mpaka mwezi Januari 2023, Ofisi ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa wilaya ya Nyamagana imeshagawa zaidi ya miche 32,970 katika taasisi mbalimbali ikiwemo mashule, ikiwemo hospitali, mingine imepandwa kando kando mwa barabara, tumepanda katika vyanzo vya maji, taasisi za kijeshi na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika, kwa kutaja kwa uchache.
Kama kanda sasa kuna swala hilo, kuna hilo agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais tunatekeleza katika kanda yetu kila wilaya, na bustani zetu hizi zimeweza kuzalisha miche ambayo imesambazwa kwa jamii kupitia ofisi za mkuu wa wilaya. Ikifika wakati wa upandaji anatoa wito kwa wananchi katika wilaya yake waende kuchukua miche TFS. Pia kila mwaka kila mwaka kulingana na uwezo wa bustani tunazalisha miche na tunaisambaza kwenye maeneo mbalimbali na miche ile inapandwa.
Wanasema mwiba unapoingilia ndipo unapotokea. Moja ya maeneo yanayotiliwa mkazo kwa kampeni za upandaji miti ni pamoja na wilaya ya Magu.
Tunayo kampeni ya upandaji miti katika shule mbalimbali katika wilaya ya Magu. Kwenye kampeni hii tumetenga miti 300,000. Miche hii yote tunaipeleka kwenye maeneo ya shule ambayo yako wazi. Na kabla ya kutekeleza upandaji miti, tulipita katika shule hizo na kutoa elimu juu ya umuhimu ya upandaji miti kwa walimu, lakini pamoja na kwa wanafunzi. Lengo kuu ni kwamba kupitia hizi shule, shule hizi zitakuwa kama maeneo ya watu wa kijiji kwenda kujifunza. Hautakiwi kupanda na hii karatasi, sawa? Kwa kabla ya kupanda unachana hii karatasi. Na kwenye kuchana hii karatasi kuna kimfereji hapa chini, mkaona? Unachana kiasi kwamba huu udongo wako usipukutike huu, nabaki kama ulivyo, sawa?
Hapa ni shule ya msingi Mwabulenga. Walimu na wanafunzi wakitekeleza kwa shauku agizo la upandaji wa miti. Wanasema shida kiboko ya nyodo. Tishio la ukame na njaa inathibitisha hiari ya shinda utumwa.
Kwa ujumla, mazingira ya shule ya msingi Mwabulenga toka mwaka 2009 nimewasili hapa yalikuwa sio mazuri sana, kulingana na kwamba mmomonyoko wa udongo kila siku mvua zikinyesha unakuwepo na maeneo makubwa sana yameshaathirika. Pamoja na hivyo, wanafunzi walikuwa wakikosa huduma kama maji, upatikanaji wa maji umeshakuwa mgumu kwa sababu ya ukame mkubwa. Hivyo kwa hatua hii tunayoifanya leo ya kupanda miti, moja kwa moja tunaenda kudhibiti mmomonyoko wa udongo, ni pamoja na kuokoa mto wetu Mto Simiyu ambao tayari umeonekana kuathirika sana.
Miti inapandwa ise. Lakini hii si Mwabulenga pekee.
Hii shule wakati tunahamia hapa, mazingira kwa kweli yalikuwa ni changamoto, kwa sababu ilikuwa ni eneo ambalo kulikuwa hakuna Hakuna miti. Miti iliyokuwepo hapa ni miti ambayo kama mnavyoiona hii miti ambayo imekuwa kwa hii ya kujiotesha hii, lakini swala la miti ya kupanda ilikuwa hamna, lakini pia ilikuwa ni eneo ambalo lina ukame, umeona. Lakini tulivyofika hapa tumejaribu kupambana na mahali yenyewe, umeona, tumejitahidi sana katika upandaji wa miti.
Mpaka sasa tuna miti 700 ambayo imekuwa. Sasa kwa eneo letu hapa malengo yetu ni miti 20,000. Ya, mpaka sasa tuna miti 700 inayoendelea vizuri na kama mnavyoiona.
Naam, ni juhudi na hamasa za serikali kupitia kwa TFS wilayani Magu.
Ili kuhakikisha kwamba zoezi la upandaji miti linawezekana, Wakala wa Huduma za Misitu tumejizatiti kuhakikisha kwamba miche ya kupanda inapatikana.
Miti inapandwa ise na mhifadhi Alois Pascal apewe maua yake.
Kabla ya TFS kuja, changamoto kubwa tulikuwa tunashindwa kupata aina ya miti sahihi kulingana na mazingira. Kwa hiyo tulikuwa tunapanda miti ambayo haifai katika hii mazingira. Kwa hiyo mingi ilikuwa haioti.
Alois anasema kazi ya uhifadhi wa mazingira na urejeshaji wa uoto wa asili haukuanzia kwenye shule za Mwabulenga na Bugatu. Kazi ilianzia hapa, msitu wa Sayaka ulioathiriwa na wananzengo kutokana na shughuli za ufugaji.
Tumejizatiti kuhakikisha kwamba hifadhi hii inaendelea kuwepo na inastawi ili iweze kumudu kutunza kingo za mito miwili ambayo inapita katika hifadhi hii. Mto wa kwanza ni mto Simiyu ambao unaanza katika hifadhi ya Ngorongoro na mto huu unamwaga maji yake Ziwa Victoria. Na mto wa pili ni mto Duma ambao unaanzia hifadhi ya Serengeti na unamwaga maji yake katika Ziwa Victoria. Kwa hiyo hifadhi hii tunaisimamia ili kuhakikisha kwamba kingo za mito hii yote miwili ina uoto wa asili katika kingo hizi zinabaki kama ilivyo, ili kuhakikisha kwamba maji yanayotoka sehemu mbalimbali kuingia kwenye mito hii inachujwa na kukwenda katika Ziwa Victoria yakiwa maji safi, na kuhakikisha kwamba mito hii haipotei.
Lakini pia wakulima tumeshazuia, kuna sehemu zao, kuna beacon zimeweka kule kwamba kikomo kuingia. Mimi nafikiri tukifanya hilo, tukizingatia hilo, ukame unakuwa unapungua, kwa sababu miti itakuwa ni mingi, hata maji yanapokuja na tuama yanakuwa mengi, hayakauki kwa haraka zaidi.
Mimi ni mfugaji sana, lakini nimeathirika pakubwa. Ng'ombe pa kuchungia hakuna, sisi tulikuwa tunategemea hii mbuga, lakini saa hizi tumeshakatazwa.
Tulikuwa tunafuata maji Simiyu kwenye mtoni, saa hizi mto tumekatazwa hifadhi. Tulikuwa tunaenda kukata kuni kwenye hifadhi huko, tumekatazwa. Tulikuwa tunalima, saa hizi hatulimi.
Ni kazi ya TFS na wadau wa mazingira wilayani Magu, japo wenyewe wanasema haikuwa rahisi.
Naweza nikasema kwa kweli tunawashukuru sana, hasa ofisi za waheshimiwa wakuu wa wilaya. Wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Wametusaidia katika kupambana na watu ambao wanalima kwenye kando kando ya vyanzo vya maji. Kwenye vyanzo vya maji huku kuna sheria zake ambazo wenzetu wa mazingira, kuna sheria ya mazingira ile ya mita 60, lakini pia kuna sheria ya watu wa maji na wenyewe wanayo kwamba ni umbali kiasi gani usiweze kufanya shughuli yoyote ile, sio kulima tu, kufanya shughuli yoyote ile. Kuna wengine walipigwa faini, kuna wengine hasa wa mifugo walipigwa faini sana, lakini hao ambao walikuwa wanalima na wenyewe walikamatwa. Sasa baadaye hiyo tabia kwa kweli ikawa imepungua kwa kiasi kikubwa.
Nikukumbushe tu, hii ni Kumi Daima Damdamu, mito ni maisha yetu. Kwa juhudi hizi naliona lile jua la utosi likifunikwa na wingu la mvua, naiona mito iliyokufa ikirejea kwenye uhai na maji ya kutosha. Kwa juhudi hizi Na waona waliolia njaa wakila na kusaza. Ile ardhi iliyogoma kuotesha mbegu sasa ina dengu, mahindi, mpunga na njugu. Mito ni maisha yetu. Naitwa Innocent Alois, mtayarishaji na msimulizi wako.